Jina unatambulika kama nani?
Kwa majina natambulika, naitwa Bahati Wireless Mwasenga,
Asante. Nini, mkazi wa wapi?
mkazi wa Mbalizi hii.
Oh, asante. Mzee, naona moja kwa moja tupo katika ofisi yako, si ndio?
Ndiyo.
Lakini sasa tungependa sasa uweze kutufahamisha sasa leo tupo hapa kwa ajili gani, ili pamoja sasa na mtazamaji aweze kufahamu leo tupo kwa sababu ya nini.
Nafikiri tuko hapa kwa ajili ya kutaka kuitambulisha mashine hii.
Mashine.
Mashine hii.
Ndiyo.
Hiki chombo.
Ndiyo.
Nimeplani chombo hiki kwa ajili ya kumrahisishia mkulima
Ndiyo.
kuweza kulimia.
Ndiyo.
Kulimia, kupandia, kupalilia. Lakini kwa sasa hivi tumeanza na shughuli na kifaa cha kulimia kwanza.
Ndiyo.
Kazi hii ni kulima, unalimia, kinakurahisishia kwa ajili ya kulimia shambani.
Ndiyo.
Kitakachofuata sasa tutaandaa planter ya kupandia.
Ya kupandia.
Ya kupandia.
Ndiyo.
Kitakachokuja tena tutaweka majembe kwa ajili ya kupalilia. Mtu akishapanda apalilie shambani kwake.
Kwa hiyo sasa kumbe mashine hii itakuwa inadili na vitu kama vitatu.
Ndio. Na hii ni sehemu ya kuwashia.
Ndiyo. Ya kuwashia.
Hii ni sehemu ya kuwashia. Ukishaiwasha tunarudi kwenye gia.
Ndiyo.
Tunarudi kwenye gia huko. Hii ni accelerator kuongeza nguvu moto.
Ndiyo.
Na hii ndio gia yake. Hapa iko free, tunakuondokea kwenye gia tayari kwa kuondoka.
Okay.
Unapotaka kusimama unaiweka free hapa, ini yako inaendelea kunguruma lakini haiondoki. Unataka kuondoka unatia gia hapa tayari
Inaondoka.
imeondoka. Na jembe tayari liko chini.
Okay. Jembe ndo hilo hapo chini.
Ndio hili hapa.
Na jembe ndo hilo chini. Na hicho kifaa ambacho umesema utakiongezea na maana ndo
Kitakuwa hapa. Hii tutatoa, tutaweka hapa.
kitawekwa hapo.
Ambacho ndio itakuwa ya kupandia, mashine ya kupandia sasa.
Ndiyo.
Hapa nyuma hapa.
Okay. Sasa hichi anaweza kaendesha tu mtu yote kwa maelekezo kwa muda gani?
Hata mwanamke anastahili kuendeshea kwa sababu haina ugumu.
Hata mwanamke. Haina ugumu wowote.
Haina ugumu.
Okay.
Mwanamke anastahili kuendesha.
Asante. Sasa ina uwezo wa kulima.
Ndio.
Alafu tunakuja sasa ina uwezo wa kupalilia.
Kupanda, kupanda, kupalilia.
Kupanda, alafu inakuja kupalilia. Kupalilia.
Ndio.
Asante. Lakini sasa tukianza kutazama moja kwa moja, labda hichi chombo sasa wewe umeamua au umetumia muda gani kuweza kukiandaa hadi hapa kilipofikia?
Mpaka sasa hivi kufikia hivi ni na miaka mitatu nikiwa naendelea kukiplani.
Ndiyo.
Nimeandaa ndani ya miaka mitatu na nikafikia hapa sasa hivi ina uwezo wa kulima.
Ina maana sasa ndani ya miaka mitatu tumekuja kuweza kukamilisha jambo la kwanza ambalo inaweza ikalima.
Ndio. Ikalima.
Ndiyo. Kwa wakati huo sasa wewe unatarajia sasa kukamilisha hadi ikaendelea sasa kuweza kukizi hivi vitu vyote ambavyo umeweza kuvizungumza, inaweza ikachukua muda gani?
Kwa sasa hivi kazi kubwa ilikuwa kwanza ni kuiandaa hivi ilivyo. Swala lililobakia sasa hivi ni swala fupi ambalo nafikiri kufikia mwezi wa 12 huu unaweza kuandaa tayari planter ambayo ni mashine ya kupandia na majembe ya kulimia, ya kupandia, ya kupalilia.
Asante.
Ndio.
Sasa kwa nini ulifikiria kugundua chombo hichi?
Niliona mimi ni mkulima ambao najihusisha na shughuli za kilimo na mambo ya kahawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo niliona inatupa shida sana hasa kwenye kupanda. Unakuta mtu unalima kwa muda mrefu, unakuja unapanda kwa muda mrefu, na bado unakuta kuna gharama ambazo unazitumia kwenye wale wapandaji na wachimbaji mashimo na upandaji. Unakuta kunakuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo niliona labda nibuni kifaa hiki ambacho kitafika mahala kikanirahisishia kufanya shughuli hizo na kwa gharama nafuu.
Ndiyo. Mimi nakupongeza sana.
Nashukuru.
Labda sasa kwa wakulima sasa unawaambia nini juu ya kifaa hichi?
Mimi naomba tu wakulima tuwe nao jirani ili tupate kifaa hiki kwa ajili ya kutusaidia kuturahisishia shughuli zetu za shamba.
Na kinatumia nini sasa matumizi yake, kwamba chenyewe kinajiendesha kwa kutumia nini? Kwa jinsi ulivyokibuni wewe.
Kifaa hiki kinatumia injini hii mnapoiona mbele hapa, ndiyo inayovuta jembe hili.
Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo inajiendesha kutumia injini hii.
Na sasa moja kwa moja kwa wakulima, wewe unatumaini sasa kupitia hichi kifaa ambacho umeweza kukiandaa Unatumaini kwamba kinaweza kikaweza kuokoa sasa, kikaweza kumsaidia mkulima kwa asilimia ngapi?
Hiki kifaa kinaweza kumsaidia mkulima nafikiri kwenye asilimia 95 au 90 kwenye shughuli zake za kulima, kwa sababu kitamrahisishia kwanza, kwa sababu mahali ambapo nafikiri angeweza kuwa na watu 10, hiki kifaa kinaweza kufanya kazi peke yake kwa kutumia mtu mmoja na hiki kifaa.
Ndiyo. Ina maana sasa asante. Kuna jambo la mwisho ambalo unaweza ukamalizia?
Mimi ni washukuru wakulima tu kwamba waniunge mkono kwa shughuli ambayo nimeiplani ili iweze kutusaidia.
Sawa.
Namna hii. Na kinachimba shimo chenyewe na kuangusha mbegu sentimita 30 30.
Ndiyo.
Kwa hiyo kitamfanya mkulima huyu asiweze kuchoka, asiweze kuwa na watu wengi shambani.
Ndiyo. Labda sasa wewe hichi kifaa pia labda na chenyewe umekitumia muda gani ambapo umeweza kukibuni?
Hiki kifaa nimetumia ndani ya mwaka mmoja kuweza kukibuni.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Baada ya kuona kuna shida ya kuinama mgongo, kupinda
Naona okay, yani sasa mkulima anapokuwa anapanda manake kuna ile changamoto ya mgongo.
na
Kwa ukaona sasa hichi kifaa kitaenda kuokoa moja kwa moja hii changamoto sasa ya kuweza kupata madhara ya mgongo na kumrahisishia sasa badala ya kuweka mkulima, tukizungumzia sasa mchimba mashimo pamoja na mpandaji, manake sasa mtu mmoja atakuwa na uwezo wa kuweza kukamilisha hii kazi.
ndio na mpandaji. Ndio atapanda yeye, atachimba shimo yeye mwenyewe na ataweka mbegu yeye mwenyewe. Baada ya kwamba kwenye mstari mmoja wakawa watu wawili, yeye mwenyewe atafanya kazi hiyo kwa wakati mmoja.
Sawa. Kama ulivyotueleza sasa kwamba tuna muda umezungumzia mwezi wa 12, kifaa cha kwanza kitakuwa tayari kimekwisha kamilika. Lakini sasa tukisema sasa tukija kwenye hichi kifaa, wewe unatarajia kwamba kitakuwa kimekamilika lini ambapo sasa moja kwa moja muhitaji anaweza sasa akakupigia simu yako kuweza kuhitaji hichi kifaa au vyote kwa pamoja? Wewe unadhani vyote vitakuwa vitakamilika baada ya kufikia mwezi wa 12 ama hichi mtu yote anaweza kakihitaji kwa wakati wote kuanzia sasa hivi?
Hiki nilichoshika sasa hivi anaweza kukihitaji wakati wote kuanzia sasa hivi.
Ndiyo.
Ila hiki kwenye mashine kubwa ya kupandia, ina maana mwezi wa 12 itakuwa tayari.
Ndiyo. Okay. Labda sasa kuna neno la mwisho ambalo unaweza ukamalizia?
Mimi niwashukuru tu kwamba wakulima wawe jirani na mimi waweze kuniunga mkono kwa ajili ya kupata vifaa hivi kuwasaidia kufanyia kazi zao za shamba.
Ndiyo.